Let me tell you one thing, opportunity meets preparedness.
Yes.
Utaamka 9, upate kulikuwa na job opportunity ya saa 2 imekupita.
Ya saa 2 imekuruka.
Amka hiyo saa 10, hata kama kuna kitu unafanya, amka hiyo 6, oga, osha vyombo, fanya kila kitu, keti.
Amka 6. Nenda buma.
Utaambiwa uko wapi, nini nini, kuja mahali.
Nenda ubume.
Sasa umeambiwa hiyo meeting ni 8, ndo unaamka, ndo hujaosha vyombo, hujapiga mswaki, hujafanya anything. That's
Umechelewa. Opportunity meets preparedness.
meets preparedness, period.
Sasa mimi siko on kabisa. Kaka G.
Kaka Jini niambie.
Kwema.
Bwana. Meza yangu iko huku mwisho huku.
Kwa vyema kabisa.
Niko fresh niambie. Niko vizuri.
Vizuri.
Umeamkaje?
Naamka salama, buheri wa afya.
Mko vizuri watu wangu eh?
Wafiti.
Naona umependeza leo.
Thank you.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida vile inafaa, kama kawa kama dawa.
Au sio? Wazi man. Ako na furaha kweli yani yule.
Hey, leo niko na raha.
Na ako na furaha kabisa kabisa. What is that behind your happiness?
Behind my happiness is the fact that kesho is my birthday. I feel so happy.
Okay.
I feel so grown. I feel so, yani niko too happy yani.
Unazeeka, pata mtu akupende dada. Mbona?
Pata mtu.
Okay, lakini sasa I'm so happy. Yani nasikia this new age is bringing so much joy to me, so much happiness. Oh, I'm just happy.
Mid 20s, late 20s ama early 20s?
Mid. Early, mid 20s, because I'm turning 24.
Ni 24.
24. Okay.
So bado sijakuwa adult youth, bado mimi ni
Katoto ka 2000.
Lakini 24 kwa msichana ni sawa hiyo.
Sawa, ukipata mtu fresh size ukipata mtu.
24 bado niko mdogo.
Ah,
Ni
Mtu wa nini
hapana.
sawa kabisa.
24?
Hapana.
24 kwa ladies yeko sawa. Kwa mwanaume ndo bado ni mdogo.
Ni sawa kuolewa ama kupata mtu kudate ama kukomaa.
Ile kukomaa tu yani.
Oh.
Kukuwa mtu mzima, kuanza majukumu.
Kukomaa.
Kusema kuanza majukumu ina maana hata pia kuolewa, kupata watoto.
Sasa bado kama sijajua kujichunga, kumbe nitachunga.
Kosa.
Okay.
Ah, sasa unasemaje wewe mbele ya kamera hujajua kujichunga?
Si ati sijajua kujichunga, lakini bado sijafika ile point ya kuwa I can take full care or custody of myself.
Bado unataka kuchungwa?
Okay.
Kuna vitu siwezi jifanyia mwenyewe, lazima nitegemee nifanyiwe.
Okay.
So nikifika ile point ya kuwa I can do everything for myself, I can be confident of bringing that young baby to the world. Bila ile hofu ya kwamba itakuwaje, itakuwaje, hiyo ndo sitaki.
Acha kusumbuka, you can do all things through Christ who gives you strength.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Sasa hama sasa pale.
Oh, amen.
Hama kule kunu kaishi peke yako. Maisha ya kuchape.
Siwezi, the moment nikitoka hapo, I'll be lazima nikuwe niko stable.
Kama bado una nafasi ya kuishi kwenu, kaa kwenu, kaa kwenu, kaa home, kaa home.
Ka niliwaambia rush ni ya nini? Maisha bado yako.
Usirash huku nje. Au sio? Usiende kujiekelea mizigo ya ambayo si lazima mwenyewe labda inaweza kuwa catered for na mtu mwingine.
Ambayo bado time haijafika, si lazima. Unajua kuna wengine hawana hiyo privilege ya kuishi kwao, wanaishi nje because of circumstances. So if you have the privilege, use it perfectly.
Sure.
Yeah.
Amen.
So tuna expect nini kwa the new year that tunaanza kesho?
Amen.
Hey, this new year. But so for this new year, expect to see a happy me, a grown me.
Jiga huko.
What's up?
Okay, endelea.
Yeah, I feel so happy. And this new year, I hope it brings so much joy in my life, so much stability in my life. Yani nataka huu mwaka yani I don't want to do it for people, I want to do it for myself. You understand? Sitaki kusema nataka kufanya hii ndio watu waone hii. I want to do it for myself. So mahali ambapo sikuwa nimefika in my 23rd year, nataka nifike in this year. So number one, I want to be there fully for myself. I want to be fully present for myself. As in, kama kuna mahali huko nyuma sikuwa fully there because of maybe money issues or mental health issues or just anything, circumstances or anything. This year I want to work better or work harder, nikuwe in a better place to take good care of myself. Yes.
Amen.
So that nisi, I just want to be in a position where I can sit down and be like, okay, life is good. Sitaki kuketi mahali and you're always thinking about stuff every time things are not working out. I don't want to be there anymore.
Uko mahali uko comfortable tu.
Yes, I want to sit and relax in the joy of the Lord.
Amen.
Amina. Kuna mtu ashakwambia unafanana na Betty?
Yes. Oh, I get that a lot.
Betty Kyallo.
A lot.
Ni pesa tu nayo ndo wewe
But na location.
Sasa
zinakutofautisha na location.
Pesa na location peke yake. But I think, she's an amazing woman. Yeah, I love her so much.
Yeah, she is. Inabidi pesa ikuje vizuri vizuri ikianza kuflow.
Naona niko na bright future.
ikufunze.
Uko na bright future.
Si ndio?
Kama mfano na Betty Kyallo uko na bright future.
I hope one day, one day, Betty, one day,
Unaweza date governor pia wewe.
better. I can go further.
So niwaulize, have you guys experienced we,
Kizungumkuri.
kizungu kinatatiza. Yaani mshaipatana na friendship breakups? Tuachane na relationships, friendships. Unajua friendships zinauma hata kushinda relationship.
Yo. And it's the fact that people don't speak about that enough.
Unajua Jimmy, friendships zinauma kushinda hizo hata hizo relationship.
Nakuelewa. Ona friendships, mimi friendships huwa naona ndo tuna invest sana kuliko hata kwa relationship.
Exactly.
Kwa friendship ndo watu make investment sana.
Exactly.
Sasa ziki
So ushawahi kutana nayo tu?
anshani
I have plenty of times. Can I go fast?
Go.
ladies first.
Yo, I have.
Birthday girls.
Oh, yeah.
We nena ko.
Niache nisikie raha. So I've experienced your friendship breakup. I think zile ambao naweza count ni kama two or three friendships. Ya kwanza ni ile nilikuwa, or this happened I guess 2 years ago. 2 years ago. So the thing that hurts me the most is not that we broke up with that person. The thing that hurts me the most is that there's no reason as to why we broke up. I think we grew out of each other. People only grow na directions out tofauti and everything. But at least I think I expected closure from them.
Yeah.
At least waniambie, I think, Wanja, this and this is not going vile inafaa anymore. I think we should part ways. I expect exactly.
Ama kitu hii yenye unafanya mi yani hainipendea, hainibambi tena.
Hainibambi tena na hii relationship sioni kama inaniserve anymore. I expected at least that closure, but again sikupata. I think that is what hurt me the most than the relationship that of course haikuendelea. Lakini I had to move on. Alafu something that, hey, I know you're watching this well. I know. Najua. Nani. So another thing that iliongeza kwa hiyo hurting, that is that they broke up with me and then they became friends with my friends. You understand?
Oh shit.
They became friends with my friends, so they started posting each other stories on Instagram, going on dates and everything. We're like, so what was the problem? Okay. I made peace with that and sikuuliza hata ile kwani nilifanya nini, sikuuliza tena. I just sat in my emotions for like a long time. One thing about healing, again, let me talk about healing. Healing, you think you've healed until you experience that thing again, you realize you haven't healed.
You haven't healed.
Because I thought I was healed, but again, when I sat in my emotions, alafu nikiona hizo post tena zinani hurt, najua there's still a wound, there's still a problem. So I kept sitting in those emotions and accepting that we're not friends anymore until I was good with it, and then, okay, no, now I'm good. Sasa nikiona I don't feel resentment towards them anymore. I just feel at peace.
Na ako Kilifi.
Yeah. If that is what made her happy in the moment, then I accept it. Maybe happiness yangu haikuwa itoke I mean yake haikuwa itoke kwangu or anything or something, and I respected that and that is it.
Ama kuna vitu tu maybe vinapishana na
Lakini kitu ambayo ni hurt ni hiyo kwani kutoniambia maybe kuna kitu umefanya.
juu, yani tu ule hatuongei kwa sababu gani?
So hiyo ndio inani hurt kwa sababu you had plans, tutafanya hivi hivi hivi, yani unajua girls lazima nini nini, and then Jamaica
Ama uligundua unashikana na boyfriend yake?
yo, surprisingly enough hata sikuwa najua kama kuna ana date. Okay, nilijua ana date, lakini mimi sipendi hizo stories za sijui your man is my friend nini nini.
Au kwa unajua? Okay.
Her man was her man and everything, lakini sasa sijui shida ilikuwa wapi. But again, now I have a story. But again, in that, speaking about hizo relationships and nini nini, okay, najaribu nataka kuleta vizuri hii kitu ile vile iko.
Ilete venye iko, ilete venye iko, vile iko.
Na tutachuja tu huku.
So there's this one time I spoke to, okay, tulikuwa tumeongea tu na this friend of mine, tukaongea, akaniambia, "So I'm seeing this person, nini nini." Sasa mtu hata mimi simjui, namuona tu kwa picha, you understand?
Your boyfriend.
Eh, huyo boyfriend sasa.
Okay.
Alafu he wasn't even my type, as in hakuwa type. Sasa mimi nilikuwa nashangaa If at all alifikiria mimi maybe I wanted her man or anything, he wasn't my type, honey. He wasn't. He just wasn't my type. Yeah, so if at all,
Wait, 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 wait. Is she watching? Is she watching?
I know she does. I know she does.
Okay.
So if you thought I wanted maybe your man, I didn't want your man. I didn't.
Umesikia?
First of all, the man was short.
Hakuwa type yake.
The man was short.
Ah.
Not for real. I'm just going to be honest.
Kwanza tuliongelea maneno, mtuache bwana.
Mbona sasa unasemanga mtu kwa sababu
I'm not bitter or anything. I just want her to know.
okay.
Manake sikupata her side of the story. So now I want to give my side of the story.
So her man was short.
Her man was short and not my type, you know? So, honey, mm-mm. So mimi hiyo ni assumption yangu. If at all alidhani I was there after the guy. I wasn't there after the guy. I just loved you as a friend. I had so much hope in our friendship, but I guess life happened.
Life happened.
Yeah. And you have to move.
Yeah, sometimes vitu hutokea. Mi pia I have an experience. Rafiki yangu tu.
Walk us through.
Lakini mi nadhani kwa wanaume tuseme it's very normal. Mnafika point yani life na mmoja inampeleka huku, mwingine anampeleka huku.
But I love how men handle their issues. You know, with men, hata mki break up, mkipatana kwa event, mambo poa ni there's hakuna beef ile, sasa muongelesha kama ladies it's worse. Ladies it's worse.
Ni mnaekeana beef kabisa.
Ladies it's worse. Ladies it's worse. It is worse.
Amuongeleshani hata mbele ya watu amsalimiani.
It is bad. Hatuwezi. Mambo tunajua hatupendani. We know hatupendani. For men, yani you can, I love that maturity in men. Kuna ile maturity tu ya najua we're not friends anymore, but mambo poa. Uko fiti fiti poa. Kila mtu ana business yake. Lakini for ladies,
I think anasema ukweli.
Lakini hiyo I think inakujaje, Jimmy? Inakuja kama mliachana tu ile ya kuwa kwa sababu sahii hayuko Kilifi, hamhang out tena pamoja, hamkai pamoja, hiyo inaisha yenyewe. Hiyo mkionana, lakini kuna ile friendship inaisha na mgogoro.
Tumekosana. Labda mshikaji
Kama betrayal fulani ulimbetray ama alikubetray hivyo, inaisha yani ewa visho.
labda kuna siri yake ulienda fichua mahali akagundua.
Sasa hiyo ya mgogoro is different.
Hiyo sasa ya mgogoro hiyo hata mkionana huwa hamuongeleshani.
Amuongele hata for men. Okay.
Kama mwalichana,
Lakini wanapenda any men, they have, kwani kuna there's just a way you handle your stuff which is different. Ladies are very petty sometimes. Very. Siwezi kusalimia. Siwezi. Yani it's hard for a lady to salimia huyu mwingine kama they're not in a good place. But I guess that's life.
Nakuanga tu na hasira.
Basi tuko tofauti sana wanaume vile tuna handle relationships zetu na marafiki wetu.
Friendships.
Friendships. Si hizo pia nazo ni relationship,
Sasa
Ni hivyo.
kijana.
ni friendships.
Kama nikisema relationship inakaa
Yakaa tu na jinsia nyingine.
No.
hayo friendships basi.
Yeah, friendship zinauma kushinda relationships.
Maana wako niko nao marafiki wengi kabisa, lakini hatuongei tena kwa sababu labda yeye ako mahali kwingine na mimi niko mahali kwingine.
Na sometimes pia zina happen na differences.
How?
Unajua kuna vitu tu zina come up.
Oh yeah.
Labda work differences pia.
Unajua kama kwa mfano sahii uko na friend but huyu friend ameanza tabia fulani yenye hupendi. Unaelewa? Na wewe huipendi hiyo tabia na hawezi acha. So huwezi kuwa naye pamoja, so inabidi na umeongea naye aachi nini.
Unaji? Yeah.
Kuna zingine anamwambia bro, hii haiwezi. Haiwezi, hatuwezi enda hivi.
Sasa na prefer ya kuniambia this, this, this and this.
Unajua rafiki ya mwizi ni mwizi.
Yo I can appreciate. Lakini ile tu unanyamaza and then everything we just assume we are together. Kidogo kidogo una assume tumekosa. Hiyo kitu ya assumption ndio huwa sipendi. Hiyo confusion ya assumptions ndio huwa sipendi. Niweke tu straight.
Watakwambiwa kila kitu mazima mazima, wewe ni hivi bwana, mimi na wewe si marafiki tena.
Niambie hatuko hivyo anymore hivyo. Nisikuwa na make plans nasema pa nitakununulia gift birthday yako, alafu sasa kumbe hata wewe mimi siko kwa akili yako. You understand? So just say it.
Kwa hivyo ina maana una moyo wa kuhandle breakups wewe.
Si ati niko na moyo, lakini imagine it's better kuambiwa. It's better kuambiwa kuliko kuassume, because utaassume mpaka lini? It reaches a point unachoka.
Kwa hivyo mnanunuliana mpaka mazawadi ma friendship. Okay.
That's how much we love friendships.
Guys.
Yeah. That's how
Unajua?
Ndio maana nimeanza ningesema kwa friendship huwa watu wana invest sana kwa
much I value my friendships.
Yeah,
friendship kuliko relationship.
Exactly.
but always unaambiwa go slow with people. Unajua watu wengine rafiki yako but uko na big plans ambazo hauko ndani kabisa. Hauko ndani yani hizo big plans zake.
Exactly.
Si kuna plans za maisha pia ambazo hataki kuhusisha mtu.
Lakini sasa kama rafiki yako nini unacheki tu plans za maisha, lakini wakati marafiki kweli kuna plans za maisha ukipanga hivi unajua hapa
Unajua huyo, sawa, Jimmy, check.
Huyu atafit hapa ndani.
Hivyo.
hivyo unajua kabisa huyu hatuendi,
So yeah.
Huyu hatuendi mahali huyu.
huyu nini huyu.
So kama sikuwa na mserve anymore.
Rafiki yangu huyu ananikumbuka kama ako na pesa ya kwenda lewa, ndo ananipigia simu.
Ehe.
Huyo sasa, huyo is not a good friend.
Rafiki yako anakumbuka katoka hapo kulewa tu. Unaona?
Huyo si good friend. Alafu I have another experience.
Ya hiyo friendship.
Last one. Lakini another different version ya mtu mwingine. This other one, bado ni lady.
Mwanaume.
Hata hapo kuna mwanaume hata moja. Ya msichana. So this girl, we were very good friends. Alafu, yani it was like a friend group, you understand? So, yani vitu zangu zote tungefanya pamoja. Yani kama moja kuna event, we show up for them, hivyo hivyo. Yani we were there for each other in short, you understand? So
Ilikuwa kama chama fulani hivi.
Jimmy. Oh, mlikuwa na groups ya mlikuwa mnaenda picnic.
Tena lwanja, tena lwanja.
Picnics, everything, events and everything. So mimi, one thing about me, if I love my friend or if I love you, I love you genuinely. I do. What's up?
Ni ile group mkaja nao kwa tuva mara nyingine. Aha.
No, please.
Aha, okay.
See you.
But you have your circle of
Yeah.
Unajua.
friends wewe.
Yani ile that's a sad.
Let me tell you something. Let me tell you something. We have friends and we have people we know.
Yeah.
And we have acquaintances.
So wait, ile rende ulikuja nao kwa harusi kwale kwa Tuva,
Yeah.
People I know.
it's people you know.
People I grew up with.
Yeah, people wenye
No,
People
yani
people you grew up with.
I see every day.
yeah.
You understand?
Yani wenye hata ni watu wenye okay.
Exactly. Wenye siwezi wahepa, like tumezaliwa hivyo and that's it.
Wezi, tuko sote, tuko mta. Yeah.
Yani they're like your sisters sasa hizi.
Kuwa na option. Exactly. And then you have friends, people who invest in.
Si unajua sister yako si lazima awe rafiki yako.
Yeah.
So
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
they are your sisters tu saizi.
So sasa this other friendship ilikuwa imefika point, okay, it reached a point hatukuwa on the same level in life anymore. Nikisema hivyo namaanisha mmoja alikuwa bado maybe mmoja alikuwa anasoma na mmoja alikuwa amemaliza.
Yeah. Hata relationship mara nyingi inavunjika na hiyo.
Sasa mimi ndio kwa nimemaliza, yule mwingine alikuwa bado anasoma.
Amaliza. Ako shule.
Lakini we were very good friends, supported each other in everything, loved her so much. Sasa there's this one time I really needed her help school wise. Sasa yani mimi nilikuwa nafanya kazi by then, so akani promise I'll do it for you, nini nini. By the time unakuja everything will be done, you just pick your stuff and go. Sikuwa nataka any hizo stories za clearance and everything. Sikuwa na hiyo time ya kutoka kazini na kufanya hizo kazi zote. So I told her, do this, alafu nikirudi everything will be okay. So tukafanya hivyo and nikangoja. Time went, time went. Nikampigia, anasema, just give me time kidogo. Alafu ikafika time, it's at the D-Day. I call her and then she's not picking my calls. She didn't pick my calls for like a couple times. Nikasema, okay, fine. I had to leave work and go back to school. Nikamaliza nayo story yote. And I wasn't bitter about anything, but I expected at least tell me I couldn't make it because of 1, 2, 3. I'm sorry.
Hakusema.
Hiyo ndo inaniuma the most. Like, mbona, why do you think niko na time yote kwa hii dunia?
Hakurutana hata call.
Nothing. Not even a text message, not even nothing. So niko like, okay, maybe they didn't care anymore. Nikasema, let me give them one more time. Alafu nothing happened. So nikasema, let me take the first step. Nikasema acha nishukishe ego kidogo. Nikashukisha ego. Oh, hi, how are you? Nini, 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 nini. Nikaona, this thing is draining me so much. Daily.
Na force hapa.
Ay.
Vibe haipo. Vibe imeisha.
Kwani mimi ni caretaker?
Imekata.
Hapana, sitakuwa nikubishia daily. Siwezi kubishia kila siku. Nikasema, I called it quits and that was it.
Ndio nini nikiateka.
Alafu, yeah. I think sometimes life just happens.
Yeah.
Na tunaenda tu hivyo and life just exists and
Yeah, kuna watu tu tutawa lose on the way.
but sometimes it hard yo ile tu ku accept that I'm not friends with them anymore.
Yeah, it has.
Unajua aki accept akisema mimi si friend wako anymore, wewe hujasema, ni yeye amesema. So yeye amejikubali, lakini wewe sasa kukubali inakuwa ngumu, but at some point it happens. Una accept tu and you move.
Ni hivyo mazee, inabidi unajua kuna mapungufu fulani tunabidi tusaidiane kama rafiki.
Hey.
Unaelewa? Kwa sababu mi niko na mapungufu, wewe pia kaka juu kuna mapungufu.
Lakini unajua
Kama mimi unajua?
nyinyi mnaongea tu juu juu maneno. Wajua ina take time sana paka uje u accept kwamba sawa mimi na wewe Harry bana, mimi na wewe si mabeshte tena.
Yo.
Hatuongei bro, inakaka.
Hatuongei tena. Yaani inachukua muda yani.
From having a WhatsApp group, a friends WhatsApp group, to taking silly videos together, to going for dinner night together, to everything. Alafu inafika point, exactly, sleepovers together, funny TikTok videos together.
Hata mlikuwa mnaishi yote, maybe hata alikuwa roommate. Yeah. Huh?
Yeah.
Sleepover. Inaleta kitu kingine.
Man, this is a friendship. Come on.
Yeah, wewe inauma nani, wajua watu wengine pia mapungufu ya mtu pia ndo wanakuja inawasinya. Wajua sahi kama mimi naweza tolerate kitu yako yenyewe Nini pia wewe unafaa tolerate.
Ni tolerate yako.
Like sasa kwa mfano tuko kwa nyumba hapa, lakini mimi kwa TV pale mimi
Upendi cartoon, ball, okay.
sipendi boli. Ama sipendi cartoon, but wewe unapenda cartoon. So inafaa ile time sasa nikuvumilie. Ile time unaangalia cartoon, tuende na wewe, force kama unapenda.
Una exactly. Force kama unapenda hivyo. Na ikifika time yako hivyo exactly.
Na ile time mimi naangalia boli, tuende na wewe hivyo. Sasa ndo friendship inafaa kuwa hivyo.
Exactly.
Unaelewa?
Eish.
Nimeshanikuta kaka G. Lakini si kwamba ati huyu basi anapenda sana mpaka
Hakusoma kaka.
Daily kila saa Sasa
tuanze kukosana nini, hapana. Tunafaa tu tuingiliane yani. Hivi ndo hii ndo anapenda na mimi ndo napenda.
the Bible says, acha sasa niwapeleke kwa Biblia. The Bible says love is kind.
Au sio?
Love is patient. You understand? So love is kind. Ukisema love is kind ni kwamba kuna kitu yako sipendi, lakini just because love is kind I have to tolerate with that thing.
Yeah, kabisa kabisa.
Love is patient. You are a slow person, but because I'm a fast person, I'll keep up with your pace mpaka ile time utafika mahali unataka kwenda bila kukwambia anything.
Unajua Mungu anatupenda venye tuko.
You understand? So hivyo love inafaa kukua.
Kama angekuwa si unaambiwa kama angehesabu chenye unafanya kaka G, Mungu tayari kama angehesabu, huyu amefika, ngoja nimchukue. Hakuna mtu angekuwa bro.
Love doesn't judge. We judge all the time, all the time. Ah, huyu hayuko kama mimi. Huyu no. Yani hatutawahi fanana.
Yaani tukiwa na ile love kwa friendship kaka G, yani
Exactly. Love conquers all. Love conquers everything.
Au sio?
Love conquers it all.
tunamaliza kila kitu. Yaani urafiki wetu unaenda vizuri kabisa.
Ah. Eish.
Juzi nimesoma kitu, nimeona kitu fani kwa simu ya mtu, siji kusoma, nimeona kitu fani. Kaka G, mimi na wewe si ni marafiki.
Kwa simu yangu ama ya mtu?
Kwa simu ya mtu mwingine.
Mbona umeanza dhani kwa simu ya mtu afu unasema kaka G?
Na nauliza tu, si mimi na wewe ni marafiki?
Kitu gani mfano uliona kwa simu yangu?
Akupe disclaimer kwanza, sije kwa ni kitu personal, eh?
Si mimi na wewe ni marafiki tayari.
Ndio.
Na kama ni kwa simu tunaongea tayari yani.
Now. Yes.
Lakini sasa huyu rafiki alikuwa msichana, akona rafiki yake wa kiume. Hao wanaongea tayari, tena bado wako na group ya yeye na rafiki yake tayari. A WhatsApp group. Sasa huwa nikajiuliza, hii ni lazima gani WhatsApp group?
What?
Na ninyi wawili tayari.
We. WhatsApp group ya watu wawili.
Ya marafiki wawili. Alafu
Kwani ni kitu gani group?
na bado kuna tayari DM za kawaida.
Ni kitu gani group inafanyia watu
Wait.
The same thing.
na haiwezi fanya kwa conversation?
The same thing nimekaa nimejiuliza. Basi at least group ingekuwa na watu watatu.
Group ya watu wawili.
Watu watatu ningesema ni sawa.
I think it's lack of knowledge.
Ningesema. Sasa group ni hawa wawili tayari. Ha? Hata I didn't care wanahitaji hiyo group kwa sababu gani? Na nimeshangaa nikiangalia members ni wawili tayari. You na namba mtu mwingine hapo chini. Nikamuuliza huyu namba yake siko nayo. Ni nini ambacho hamwezi ongea huko DM?
So hii group ni ya nini?
Mnakuja ongea hapo kwa group wewe na yeye hapo.
Ambao mwezi I think ni lack of knowledge. Labda nishakuwa kwa such a situation.
Ha?
Nishaikuwa hapo, nishaadiwa kwa group ya watu ya mtu mmoja, you understand? So mimi nikadhani labda ni event inapangwa or anything.
Ukadhani kuna kuja wengine.
Ne kuna kuja wengine.
Ukadhani kuna koja wengine?
Sasa nangoja siku ya kwanza, siku ya pili hakuna kitu. Namuuliza kuna kitu ambao tunafaa kuongelelea. Anasema kuna kitu nataka kukuambia lakini ni private, niko like ni DM.
Ni private.
You understand?
Okay.
Sasa naona kama yani akuna ile perception ya kwamba group ni yani it's a group, yani ni outside, ni kama ni kuna WhatsApp na kuna group.
Na kuna group.
You understand? Exactly. Lakini nikamuelewa tu.
Sasa basi fungue app yako.
Ni kama anasema conversation mtu anaweza angalia group, mtu hawezi soma.
Love. Love is understanding. Sasa
Okay, pia wanaweza kuwa naeka hivyo kaji. Unajua hata mtu sasa anaamua kusanitize simu.
anajekaje?
Kwa mfano ameamua kusanitize, acheki simu yako hivi. Hata ingia kwa group hata kwa conversation.
Lakini unajua hata tuongee vitu sensitive.
So kwa group atacheki, this is a group hii hakuna kitu anaongea hiyo, ataenda tu. Huyo basi akipatikana na kina Pluto, hawataingilia hiyo group.
Hata ingilia group.
Kumbe hapo ndo mapenzi yapo.
Kumbe kwa group ndo mapenzi
Kumbe hapo ndo mapenzi yapo. Lakini wakicheki imeandikwa hii ni group, this is a WhatsApp group, hii hakuna kitu.
yako deep vibaya sana.
Hata ingia angalie participants, atasonga mbele.
Hey man, that's too much work.
Pengine wanaichukulia kiivo, pengine wanaichukulia
Sasa wengine hawafikiri
Wengine.
kiivo kaka G.
hivyo labda. Wengine hawafikiri hivyo labda.
So acha niulize swali nyie watu wawili. So ni tabia gani ile watu wanaidefine huko nje wewe hauna?
Tabia ambayo watu wana define huko nje.
Wanakudefine tu Jimmy yule.
Oh, ambao wanani define mimi.
Unajua kabisa wanakuambia lakini unacheki hii hapana, si mimi siko hivyo.
Okay. Really?
Kama venye tu anasema yule anakaa tu mkorofi yani.
Anaka. Oh, okay.
Lakini hauko hivyo.
Go first.
You go first. Yangu mimi hata sitasema leo, sitaisema. Siwezi sema hapo on set.
Ni moto. For real. Hata mimi niko na moja siwezi sema on set, lakini eish, yo.
Lakini waache kusema hiyo.
Kwa nini sasa? Ama mko nazo? Ama ni kweli ni mko hivyo?
Nyingi. Ni asi hivyo, ni uongo.
Hatuko hivyo lakini
Okay, si watu wanazijua basi.
Ni uongo.
you never know, labda mtu bado anakujudge from your past, ya unajua.
Imagine Yeah.
Naweza kuwa mimi I have my past.
Heri wewe unajudgiwa from past.
Sawa? I have my past. Sasa labda kuna yule mtu mwingine ananiona tu bado mi bado niko hivyo wa 2020 pale wakuta.
Ni character tu, character fulani tu yenye
No. Unajua heri wewe unajudgiwa from past. Mimi najudgiwa from nothing. No facts, nothing. Assumptions tu.
Hii yako inauma.
Na Wanja,
anakaa tu ana maringo yule.
Anakaa hivi, exactly. So
Afadhali mimi labda nilikuwa nafanya kitambo.
sasa mimi sikuwa nafanya,
Jimmy sasa si ya kufanya, haufanyi kabisa na hujaifanya.
lakini ushaambiwa unafanya.
Just a character yenye watu wanakupea tu.
Oh, Jimmy hajaelewa, si kitu ulikuwa unafanya.
Unaelewa? Si kitu ulikuwa unafanya bro.
Kitu streets zinasema kukuhusu, lakini si reality.
Si ya reality yani. Yaani ni kitu tu watu wanasema iko
Oh.
Exactly.
kwako lakini wewe mwenyewe hauna.
Lakini huna. Na unajua kabisa huna.
Unaelewa? Kama vile wanacheki, Jimmy uko na dharau, lakini wewe mwenyewe unajua sina dharau, lakini watu
Na lakini huna
Sina dharau
wamezoea tu
acha
lakini watu
wanasema wewe uko na dharau.
nikupatie perfect example vile watu wanasema sawa huwa ana smoke weed ama analewa. So watu wanasema hivyo kwa group, ama usiniangalie hivyo, so watu wanasema hivyo.
Si hiyo si character bwana.
Na ni tabia.
Hiyo ni utumiaji wa stimulators.
Nampatia example. Whatever. Sasa ni kama hiyo. Ni kitu hauna.
wa mihadarati.
Ni kitu hauna lakini unaambiwa uko nayo.
Ni kitu niona lakini watu wanaiongelea tu.
Exactly.
Basi yo anaongelea sana. Kaka.
Yeah, sawa.
Ipi?
Anasema msalimie sawa bwana.
Prove them wrong.
Ambia mwacheni sawa.
Na mbona hujanisalimia?
Hari umesalimiwa. Kuna mwingine hapa anasema
Mbona hujanisalimia?
Unakuwa emotional.
Sijui kwa nini lakini sijawahi peana salamu hata mimi.
sasa okay, niseme so nimepigiwa simu niseme Hari umesalimiwa.
Umesalimiwa bro, si ni kweli? Si mambo salimie mtu fulani.
Wewe bora uko mzima bwana, wanatuona podcast kila mara.
Salimia, ndio maana hata siku nyingine unaweza pata kwa njia ulipata salamu zangu. Nini mbaya njaa?
Mwingi nilikuwa
Kuna kitu nilikuwa na
Kuna maua mengine umeleta nayo?
nakusomea comment yako. Msalimie Hari. Iko wapi? Msalimie Hari, mwambie akuje sober next time akiwa podcast.
Surely.
Ilikuwa podcast gani?
Hiyo ni episode gani? Usiko
Alio reply kwa gani?
Kwa ile previous, ile ambayo alikuwa amevaa gym.
Oh.
Sasa video gani yenye aliona uliweka?
Ile siku hii last one, I think 19, hii ni 20, hii ni 21, 20, hii ndo alikuwa amevaa.
Ndio nakuelewa, haikuwa na snippet.
Lakini sasa si kuna hizo short videos tunazipost. Ukweli.
Wadau.
Kuna nyingine ile ambayo umevaa kitu ka green, ile ambapo unasema unaenda hotelini unakula kwa imani.
Unakula kwa imani.
Basi hiyo ni 19 kakaji.
Hiyo sasa.
Sasa ni kwa imani. Yesterday I wanted to try that, but my heart failed.
Ana wanted to try.
Don't try. Don't try that at home.
Yesterday I wanted to repeat it, but
Don't try.
moyo ukakataa tu, ukasema hapana.
Utoke kwa imani.
Imani ikawa hafifu.
Imani ikawa hafifu tu, yani ukamchekia hivi. Acha
Oh, turudi hapa, turudi hapa, hebu alikuwa anaongea Wanja. Okay.
Okay. Oh, so back to tabia.
nini mnafanya kwa siri?
Kuna mtu ananisaidia.
Simu ni yake, ajue settings. Na una turn 24 kesho. Uzi kabisa.
Kwani simu gani kakaji?
Yo, relax.
Oh, ni ile ile.
Relax.
Ile ile alitengeza screen.
Sasa mnanichomea.
I thought amenunua simu mpya basi. Kwani hutaki kutoka kwenye
Kufiwe.
I'm gonna cry.
Mpe maua, mpe maua.
Kufiwe birthday girl, tulia birthday girl.
Mpe maua chini. Mpe maua kaka, waja, mpe maua aache kulia.
Takupea maua, takupea maua sasa hivi.
Oh, oh. Sorry. Sorry oh.
So something about what share. Done?
Ni nini?
Something about what share assume kun relax bwana. Relax.
Something, something. Twende something.
Something about walikuwa na assume about me that is wrong. I think what you assume mimi niko na nini niko.
Tayari, tayari.
Thank you.
Kila kitu iko sawa.
Okay.
Ama tuambie ulikuwa na reverse pesa. Basi sijasema.
Sio story ni
At least ni pesa. At least ni pesa.
Basi sijasema, hauja reverse.
At least ni pesa.
At least tuseme amount.
If it's about money,
something.
nilikuwa na reverse credit. Credit, not money.
Something, something.
It airtime.
Oh, airtime. Nilikuwa na reverse airtime. So something that people assume about me a lot. People think, I don't know, niko na maringo.
Hauna.
Naona maringo.
Sina. Like watu assume maybe ukini, yani niko na, I don't know, unapproachable or something. Yani I'm somewhere. You understand? Labda nasema Wanja, yani wakiniona wako like
Yaani wamekuweka kwa class fulani hivi.
class ambao wao wenyewe wamenieka na wananijudge na ni wao wenyewe wamenieka. Mimi siko hapo.
Ah, upo.
Kama nilikuwa nimejiweka mimi ungenijudge, lakini juu ni wewe umenieka.
Suit yourself.
So ambie waje waishi pale Zimbabwe.
Ndo wakuone yani
Wa experience.
Waambie
Experience.
oe.
waje waishi Kilifi pale.
I'm just a girl, a village girl, for that matter.
Hawajui waenda shambani.
Nalima vipande, brother.
Over slippers ya red na ya blue.
Hiyo nao ni uongo.
That's far-fetched. I think that hiyo ndo nimesikia. Na ingine, the ingine iko very gross. Hiyo ingine kama eish. Ah, people are bad. Watu ni wabaya. Imagine siku moja tu nimeketi nasikia. Yaani hiyo rumor ilikuwa kali, wadau. Ili ni blow away.
Room?
It was a very hata siwezi sema.
Room gani?
Mpaka ile siku nita breathe in vizuri. Yaani nasikia tu
Aya, breathe in vizuri.
Nasikia room inafanya nini?
Rumor,
Ruma, ruma,
Oh,
rumor, si room.
ruma, ruma, uvumi.
ruma. Oh. Oh, nimesikia room.
Umesikia ruma?
Hiyo room.
Ukiwa mgonjwa una shida kaka G. Twende
Ruma.
Ni rumor. But still on friendship breakups, by the way.
Yeah.
So I stopped speaking to this person. Alafu they go behind my back to spread rumor ambayo haiko.
Okay.
Una understand? Because they knew me so well, they knew everything about me. Alafu kitu walikuwa na spread, si ati ni kitu nilikuwa niko nayo. Lakini kwa sababu sasa si mimi si friends na huyu mtu and then this and this, this happened, acha tu nimchomee.
Uko na spread nini?
Akachoma. Ai, siwezi sema. Kila najua. A very loyal member of Tukutane Podcast. Nakujua. Najua na watch.
Eh?
Hey.
A loyal member.
A loyal member of the podcast.
Imagine sisi tunajua doll members wote, tunaweza enda search pale tukajua ni nani.
He, yet amtamwona akicomment, lakini najua kuwatch na watch. I have evidence.
Evidence ya kuwa ana watch.
Tutatuonyesha after set.
Utatuambia basi.
Tutatuonyesha.
Na mnamjua. Mnamjua vizuri. Eish, women. Hey.
Women can be women.
Na ako Kilifi.
Yako Kilifi?
Aside za prison.
Ah, hapana. Bwana, wena.
So
That's enough information.
you as a woman
Nataka kushikanisha bwana, nataka kushikanisha.
unaweza sema pia women pia.
Let me tell you. I think boundaries zinatusaidia sana. Eka tu boundaries na watu. Usi accept watu wakujue sana more than they need to know you. Have limits with your life.
Eka tu line.
Kuna line unafaa hata kumwekea hata huyu.
Line.
As close as you are, there's things hafai kujua kuhusu.
Ama unaweka, ama una juzi naona watu wanasema, ama unaweka weki line ile straight, unaweka dotted line.
Same applies to
Ndo wakipenya na hapa unacheki unakaziba hapa.
Naona
Unaweka dotted line, yani vingine unapitisha, vingine unachuja, yani unacheki hii hapa inapita.
zingine unachuja yani kwa ufupi. Kuna vitu rafiki yako hafai kujua kukuhusu because one day people no longer be friends and they use those facts against you and there's nothing you can do. So exactly.
Yeah, one day ataenda kulewa alafu aziseme zote.
Alafu aspill, alafu huwezi mfanya kitu, so unaona. So just boundaries, boundaries, once again, boundaries, boundaries.
Okay.
Speaking of which,
Kaka G unacheka nini?
Yo kwa nenda kulewa alafu aongee kila kitu.
hey, it happens.
Marafiki wako hivyo by the way.
Ah, anasema huwezi mfanya kitu.
Aya.
Wewe ndio utakuwa center of mazungumzo yani hiyo siku.
Juu wako sober.
Akipiga vitu vyake tu na rafiki zake kadhaa.
Inda ngoma hii.
Mnamuona yule Jimmy? Brrr, anamimina.
We angalia wa mabeshte zako wenye uko around.
So kuwa tu na boundaries na rafiki zako.
Boundaries ni muhimu.
Boundaries are very, very important.
Asubuhi unashangaa umeachika. Kumbe ni kijana mlevi.
Unashangaa ni nini? Ameenda kusema vitu ambazo hata ukweli, hata kama ni ukweli lakini hakufaa kusema.
Ameharibu yani. Kabisa.
So yeah, boundaries. So speaking of which, oh, ulikuwa unataka kusema experience yako?
Hapana.
Weirdest rumor. Huna?
Ya friendship.
Weirdest rumor ambayo ushasikia about yourself. Ambao ni lie.
Okay. Bon lie. Watu wanasema aka tu mtu si niko na roho mbaya.
Oh yeah. He's the softest, sweetest, tenderest, bunniest, funniest human being.
Nakaa tu yani kabisa. Ai. Thank you, thank you. Yeah.
Mtu tolee snippet ya hapa tayari is the softest.
Unaona?
Hiyo itakuwa ni Harry peke yake.
Everything.
Awe anawaprovia. I am not that kind of person.
Si ndio
Mimi
He's not
unaona
I am very soft.
who he looks like.
ile wakati kuna watu walinitafuta but anasema nilikuwa siwezi kuongelesha, yani anaona nakaa tu yani nakaa mkali, ya nakaa mkali, yani sura yangu inakaa tu mtu mkali yani.
He is. Unakaa mkali, oh, mkali, he's not. Hata mimi nimpiga akalia, so.
Mwingine anakuja DM anasema hata sikuwa najua kama utajibu text. Alikuwa anadhani yani labda kwa mshikaji.
Kwako ama kwake? Kware. Mumtext by the mumtext.
Si, I'm approachable.
Very approachable.
You are approachable.
Yeah. Si kui mtu serious. Unajua watu mpaka wengine wanaona nakaa tu mtu kwa band, basi wanaona ule kijana mpaka band inaweza jua, lakini ule kijana yule ndo mtu yani
Watu wanakuona huko.
That
Mwingine tu, si hata mwingine juzi alimwambia Jomba mimi na huyo boda mimi kuka hazishikani yani.
na hakuna kitu.
Hakuna kitu no jamaa hata juzi, lakini anasema hazishikani tu yani hata akija hapa mimi nitaondoka.
Ah.
Yani hivyo tu.
Man.
Sasa nikashangaa hata sijamzoea, si mtu mwenye nimemzoea, lakini hazishikani kivipi?
Kwanza hata ulimfanya nini? Hakuna kitu umemfanya.
Ni ile tu.
Hakuna kitu kimemfanya. Yani tu hivyo anaona tu
Ah.
Connection tu hakuna.
huyu kijana anaongea, yani anaona tu ataongea tu hapa.
Anaona tu yani wewe utamzima tu yani.
Yani sisi good boy.
Na kiweza kuongelesha, you could be the best of friends.
Good boy.
Yeah, kabisa hata hajui mimi ndo niko funny.
Of all people, by the way, I think you're the softest of all.
Yes. Yeah, kabisa.
He's not the softest. Hapo nakataa.
He is.
Okay, ako soft lakini he's not the softest of all.
Nani mwingine ni msoft kumliko?
Wale group.
Kuna mimi ndo niko soft.
Hakuna.
Yeah.
Hakuna, ni kweli.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna.
I think he's there.
Kumbe unajua.
Nilikuwa
Nakuja vizuri.
Sasa ni watu wananijua.
nafikiria babangu mdogo lakini kile chuma hapa.
Ah, mm-mm. Ati kile chuma hapana.
Kile chuma kiko soft, kile chuma.
Amekataa. Aha. So, niko na I have something I want us to speak about. About discipline. How do you define discipline? Now that tumefika March, si ndio? At the beginning of the year tulikuwa na goals and everything you want to achieve. So for you to achieve those goals, si lazima kuwa na discipline towards achieving the goals. So how do you define discipline as a person? What is discipline to you? What's discipline to you?
Discipline kwa upande gani? Discipline tu tayari.
What is discipline hivyo tu?
Okay, explanation niko nayo, hicho kizungu iko hapa ndani hapa. Lakini
Discipline is
Inakataa.
hapa hakijafika.
the act of the act of hakuna wifi tu download. Tuone.
Act of being what?
Wejua tu kwa mambo mengi but discipline naweza sema ni kitu maybe kujinyima ili kuachieve goals zako pia. We discipline kuheshimu, heshima.
Jimmy?
Ina like that one word ya
Definition.
Okay, kizungu iko hapa lakini hapa ndo
kuiput, lakini iko, lakini ile kutoka ndo
Inakataa.
hakuna hapa.
ishikane. Inaweza kuwa iko lakini iko pande pande nyingi, lakini ile itoke sasa
Sasa Kiswahili
Wewe
ishikane.
ishikani.
umerealize Kiswahili ndio kigumu wewe?
It is, lakini sasa juu nimesema sasa English ni ngumu, maybe Kiswahili could be better. I don't know.
Discipline Kiswahili ni heshima, heshima.
Ni inaitwaje? Nidhamu.
Nidhamu.
Okay. Okay, ameanza na the act. Okay, so discipline, amsinicheke lakini. Kwa vile nafikiria kwa hii angle yangu
Acha hata nitawasomea lakini
is the act. Is it an act?
Kama kuna bundles tusomee bwana.
Tusomee, unatutesa kweli.
Sawa, nitawasomea.
Sasa kumbe
Ah ah. Nilikuwa nataka niseme vile unaiperceive wewe mwenyewe, maybe discipline yako
Tunaijua tu venye iko, lakini
hatunajua
si yangu.
shida.
ingekuwa imeshindikana kabisa tungesema.
So I'm gonna So discipline, okay. As a verb, discipline is to develop behavior by instruction and practice, especially to teach self-control. Okay? Alafu tena discipline, it is the trait of being well behaved. Last one, training to improve strength or self-control once again. So hiyo ndo discipline.
Yes.
Sasa kwa explanation yangu hiyo self control ilikuwa iko.
Ilikuwa iko ama haiko?
Consistency ilikuwa iko.
Lakini sasa yapo hayo maneno yapo
Ile kuileta pamoja.
Yote alikuwa yapo, yapo kabisa hapo.
kuyaleta, kuyaekea tense, inaitwaje pale katikati?
Hiyo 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 hiyo.
Whatever.
Verb nini hivyo hivyo.
Kiingereza ni matatizo.
Sasa mpaka yashikane
So do you think you guys you're working towards your goals zile za 2025?
za huu mwaka.
Unajua mwaka ukianza kila mtu alikuwa like, "This is my year, nini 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 nini."
So ku work towards our goals ndio hiyo discipline sasa.
Like how
You should be
Ama okay.
disciplined are you
towards working on your goals.
towards working? Thank you.
Okay. Okay. Okay.
As for me, okay.
Man. Yes, Jim.
As for me, mi nilikuwa na two goals kadhaa za huu mwaka. Hadi niliziandika kwa diary yangu, my personal diary. You should have one, I think.
I do.
Do you have one? I doubt it.
I don't have a diary.
You should. At least kila siku andika kitu.
Okay. Sawa, simu zipo.
Au sio? So kwa notes zako kuna siri zako nyingi.
Ziliturahisishia mambo kabisa.
Simu itaharibika, bro.
Sawa bwana.
Enda manual, enda analog, I mean, uandike kitabu, ni muhimu sana.
Sawa. Ndio.
So nilikuwa na goals na si unajua working towards them ni lazima.
Ni lazima.
Zingine ni long term, zingine ni short term, zingine ziko achievable, zingine zinakaa almost impossible, lakini si unaambiwa it might be difficult but never impossible.
Right.
So tunapambana hapo hapo tu tukienda.
Ni kupambana. So mimi naweza sema Oh, you have?
So far I've achieved one.
Okay, unaweza share. Ama it's underwater?
Underwater.
Okay. So for me, I could say discipline. Okay. Discipline ni ile kitu ambayo we need most in our lives to achieve things. In as much as we need prayers, in as much as we need strength, in as much as we need food, in as much as we need friends and everything, we need discipline the most.
Nidhamu.
Exactly. We need discipline the most. Like, discipline hata inaweza kuwa in the most small things. Si lazima ufanye kitu kikubwa unasema I've been disciplined to achieve this. It could start with the smallest things in your life. Umemaliza kukula labda ni lunch, wash that plate. Usiseme acha nizipile mpaka kesho, no.
Ya kesho.
Wash that plate.
Hiyo ni discipline.
Exactly. Umejiambia I'll be online for 2 hours a day. Ikifika 2.1, zima hiyo data.
Kuingia na viatu kwa nyumba hiyo ni discipline.
Find something else to do. Eh?
Kuingia na viatu kwa nyumba ama waache viatu nje visingize mchanga, discipline pia.
Ina depend na rules zako za nyumba. Ni discipline, yeah, exactly.
Okay.
So, nasaidia,
Unasaidia mtu mahali.
Nasaidia mtu.
asanteni sana.
Discipline ni kitu kidogo tu, ni kitu kidogo.
Zile ndogo ndogo, si lazima ikuwe ilikuwa ile kubwa. So inafika time unasema, time ya TikTok imeisha, acha ni log out, let me find something else to do.
Yeah.
You understand? Because sometimes we think we know ourselves a lot, but we don't know ourselves a lot as we think we do.
Discipline.
The moment you switch that phone off and sit by yourself and sasa kujifikiria now, okay, now this is Jimmy. Sasa who am I? Like really, who am I? What am I doing in my life? Unajua watu wengine hawezi as in you can't connect with yourself. Unakaa dakika moja hivi unajifikiria, ah, simu. Because sometimes we are too afraid to face reality, because reality is hard sometimes. Because you know, nikikaa by myself for like 5 minutes, naweza toka hapa kama nalia, ama kama niko depressed, ama kama sina friends or anything. So sometimes we distract ourselves with phones, the internet and everything. But I think it's very important for you to sit by yourself sometimes.
Kujiita mkutano.
Exactly. Jiite mkutano, ongea na yani, know yourself better. How, in what places do I thrive the most? Ni vitu gani zina lag, goals zangu zi take a longer time to be achieved, right? So know yourself.
Sometimes kujiita mkutano inaisha na vurugu vibaya sana mkutano.
Sasa hiyo vurugu ndo inafaa.
Uko peke yako gaji.
Mpaka naogopa kabisa kuingia mkutano na mimi mwenyewe.
Hiyo vurugu ndo inafaa.
Yeah.
Unaona ukifanya vurugu leo, kesho kesho kutwa.
Na uko
Naisha na fujo vibaya sana mkutano hapo.
Day four, a lot of peace. A lot of peace and calmness. You can't fight for yourself with yourself forever.
Yeah. Yeah.
A day has to come.
Mazee ni Kuketi peke yako tu kufikiria ni therapy tosha.
Siku moja itaisha umejichukia, siku nyingine unasema, ah, I'm useless, siku nyingine, ah, I'm not worth it.
Unaona pale
Sasa hapo nimejiita mikutano mara kama 3-4 hivi, lakini naisha yani na vurugu vibaya sana.
Siku nyingine na vurugu. Sasa keep going.
juu mimi sasa mimi nami unafikiria mpaka unafika mwisho sasa unachikia.
Sasa
Lakini mimi nikifikiria kwa pale ambapo napata time nzuri nikienda pale ufuo wa bahari pale na pale ndo fikra zinakuja pale, wa ndo mkutano wangu unaofanya vizuri kabisa yani.
Surrounding or environment is another thing.
Lakini kwa nyumba
Toka kwa ile kitu ambayo inakufanya usikie busy and so much occupied. Toka hapo. Kama ni kwa nyumba, toka. Kama you feel at peace maybe watching at the trees or by the beach or anywhere, just go. Hapo mahali ambapo hakuna mtu anakuongelesha.
nature,
Sit by yourself. Usingoje ambaye Jimmy, Jimmy, you are mean ama you are selfish. Wewe kaa ujijue, nye, vile nilifanya sawa jana, I think I'm a mean person. I need to change.
discipline.
I think I'm a this person, I need to change.
Yes, yeah.
By yourself.
Hiyo.
You understand? So another thing, discipline. Vile nimesema it's in the smallest things we do in life. Pia consistency. Today I've woken up so tired, but I need to shoot a podcast. I have to go and shoot. Today I'm tired, but I have work to do. I need to wake up and go finish that work.
Yeah. Yeah. We mazee, we consistency.
Today I'm tired, but I need to go for that meeting. I need to wake up and go.
Consistency ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu
Ngumu sana.
There's nothing as hard as consistency, but guess what?
kuifanya.
It pays at the end.
Maana unaamka kabisa wakati mwingine unasema
Yaani unalala tu hiyo Tuesday unasema shit, kesho ni Wednesday.
yani wewe umesema mimi nimeamka leo nikacheki kashuti tena tena niko huko.
So now, hiyo ndio inakumaliza.
Ukacheki.
Hiyo ndio inakumaliza.
Mpaka nikadhani, unajua nimedhani pia kwa sababu hujaniamsha Jimmy, so nikadhani kama leo imerukishwa.
Kama leo hakuna.
So nikawa najitia moyo, bwana Jimmy hata imefika saa 3 hujanifi. Ikabidi nimfuate Jimmy niambie, "Oi tena twaenda kweli mwanangu. Tuenda saa ngapi maana nacheki."
That act of moving kila siku. Umechoka lakini you have to keep going.
Yeah.
That is discipline. One day it will pay off.
Yeah, kabisa. Na isipelekwe na hela tu.
One day it will.
Unajua kuna watu wengine wako hivyo juu, it's just work na wanapata pesa nini.
The gym. Umetoka gym leo, si obviously utakuwa na ile fatigue juu umeanza wewe nini kama nini nini.
Kesho kuna ile feeling ya, ah, acha ni rest leo, kesho I'll be better.
Haiendi kesho, uweze kesho ukifanya nini wewe?
Hiyo si discipline. Ile si ambao umechoka, hiyo enda, because the plan was to go for 30 days and a month has 30 days.
Mwanzo gym hiyo ukienda leo, kesho kuenda ni moyo mwingine uingie, ni mwongo mwingine.
Enda. Usi extend, usijipatie excuses.
Wewe ni roho mwingine wa Mungu atawale ndo uende tena gym.
Huyu. So enda hivyo regardless.
We.
Regardless. Na hiyo kwa hiyo sasa. Discipline is waking up and umelipa alafu una go.
Alilipia kabisa alafu ikashinda. Alafu nacheki, the second day, it's okay, siendi. Pesa, yani pesa unaisahau kabisa, unasema hiyo pesa acha iende, acha iende.
Sasa hufai kwa hivyo. Discipline is going every day, every day, every day.
Consistency is hard, man.
Discipline is waking up every day at the same time.
Maana hata uone discipline ya tayari ya kuacha phone, kuacha simu.
Ujiambie.
Hii simu check iko na bundles. Hapa kwenye niko na wifi, simu yangu iko na moto, iko sawa. But niache tu itulie na mimi nifanye vitu zingine. Watu wengi hawaiwezi. Hawawezi kabisa, yani simu iko na bundles.
Exactly. Lakini niache.
Yani lazima aende nayo tu. Si kwamba hata una kitu, yani ile niko na kitu, hauko busy lakini umejisikia simu leo, sasa hii time hii paka acha niachane nayo nisishike.
Nifanye kitu chengine.
Nifanye kitu kingine ya kujipa, si ya kupewa, ya kujipa, acha nifanye kitu fulani.
Ni ngumu.
Ni ngumu, ngumu mno.
Ni ngumu. Lakini sasa wewe mwenyewe ndio utajiambia, hakuna mtu mwingine. No, nobody is coming to save you. You should understand that. Nobody is coming to rescue you. Nobody is coming to save your life. Nobody is coming to save you. Nobody is coming to save you. Once you understand that nobody is coming to save you, you'll wake up that you will wake up na hiyo fatigue na utaenda na utafanya kazi yako umalize. I wish people could be there for us like every day. Unasema hata kama sitaenda, I think Jimmy ataniendea ama atanifanyia. Kama tungekuwa na hiyo confidence, I think we could have more time to rest and be and relax. Lakini hatuwezi kwa that confidence. Maana uko na vitu zako unafanya, siwezi kutegemea. Exactly.
Hata ni nini?
So wake
Beetroot hii kijana. Ndio.
up every day, do that thing vile umejipromise, and it will pay off one day.
Okay.
Nice.
Discipline, even in the just the smallest of things. Mimi I learned this thing before niwapishe. There's this, simuonge, niona ni kama nimeongea sana.
Pisha tuende wapi? Ati before niwapishe.
Leo na feel ni kama
Wewe uko on wewe, tuendelee bwana.
Una tu lecture.
Wewe uko on.
walect.
Tupe maneno leo.
Wewe uko on vibaya sana.
Leo lazima niwa. So kuna kitu nililearn recently about hiyo discipline tu bado. So unaona, my mom used to tell me like, unaona hata kama kuna mahali unaenda asubuhi, wake up kama ni saa 12, wake up at 6. Fanya kazi zako alafu uketi. Not just because hauna kitu ya kufanya, usiamke 8 ama 9 ama 11.
Huyo mamako anakuprepare how to be a good wife.
No.
Yeah.
Hata wewe, I'm preparing you to be a good father and a good son.
Oh, nilikuwa nadhani utasema hata wewe I'm preparing you how to be a good wife.
Yeah.
No.
Weka chini.
Hiyo hata wewe kwa sababu yani mwanamke lazima arauke kwa nyumba, so yeye
Hata Biblia inasema hivyo.
Sawa, hata itakusaidia at one point in life.
anakuprepare vizuri. Yeah. Yeah.
Unaona let me tell you one thing, opportunity meets preparedness.
Yes.
Utaamka 9, upate kulikuwa na job opportunity ya saa 2 imekupita.
Ya saa 2 imekuruka.
Amka hiyo saa 10, hata kama kuna kitu unafanya, amka hiyo 6, oga, osha vyombo, fanya kila kitu, keti.
Amka 6. Nenda buma.
Utaambiwa uko wapi nini nini, kuja mahali.
Nenda ubume.
Sasa umeambiwa hiyo meeting ni 8, ndio unaamka, ndio hujaosha vyombo, hujapiga mswaki, hujafanya anything. That's
Umechelewa. Opportunity meets preparedness.
meets preparedness, period.
Kwa sababu ukizoea kuamka late ndo pale ile siku ya kurauka sasa ndo unafaa urauke, ni lazima.
Unachoka.
Unacheki.
Unaona sasa ni ngumu, lakini hata kama kuna mahali unaenda, wake up hiyo saa 12, amka. Do everything and sit. Kila siku kesho hivyo hukuna mahali unaenda, amka hiyo 6, fanya kila kitu, keti chini. I'm telling you, you're preparing a better future for yourself. Unaweza kuikosa kuona results leo ama hata kesho, but someday in life hutakumbuka haraka, lakini utakumbuka tu, hey, there is one time, and you'll be grateful for whatever you did.
Ni kama 24 inakuja na akili.
Yo!
Hii package ya 24 inakuja na akili sana.
Akili zimemea.
Yo.
Ndio hivyo zimekuwa.
Ah, the frontal lobe is about to. Unajua na fully at 25. So na neno yangu imekuja mapema kidogo.
Yako imekuja mapema kidogo.
Ah, I'm so grateful to God. Manake, so niko confident I can make good decisions, better decisions.
Okay.
Za 23 zilikuwa mbaya.
Okay.
Za 23 zilikuwa mbaya.
Hey!
2023 ama 24?
2023
Za mwaka wake
Oh.
zilikuwa mbaya.
23 years.
Yani nilikuwa na make decisions out of just anything.
Oh.
Naona 24 inakukujia vizuri.
Ah, thank you Jesus.
Hapo basi tupate bwana hapo.
Thank you God. Thank you. No, no Lord, no Jesus.
Unazeeka, unazeeka.
Not now Jesus.
Unazeeka.
Not now.
Utaki mtu.
Uh-uh. Uh-uh. When the Lord, Mungu akiona it's time, then who am I?
Go be that Proverb 31 lady kwa huyo mwanaume.
Who am I? When the time is right.
You understand?
Hii ukiwa hii 24.
Do you look so mature for that thing?
Yeah, you look so mature
Do I?
You can do it, you can do it.
for that thing.
You can do it.
Well, but that was the perfect time. But let's talk about it.
No, there's no perfect
There's no perfect
There's no perfect time, right?
time.
time
Yeah.
But I don't think I'm ready, guys.
in this maneno.
Hey, it's marriage is a lot.
Just you to be ready na uingie. Hakuna perfect time.
It's a lot.
Anytime unaweza ingia.
Lakini yangu haijafika.
Okay, so niwaulize swali.
Tuulize.
Basi niko na maswali ya kizungu jamani. Would you rather sacrifice your family for your happiness ama sacrifice your happiness for your family?
Hiyo haraka haraka, sacrifice my happiness for family.
Sacrifice my happiness for family.
Haraka haraka kabisa hiyo.
Happiness for family. Because my family is my happiness.
Angalia sana familia yako.
Okay, the person mwenye aliuliza alisema happiness yake is very important.
Kwani happiness yenu inatoka wapi nyinyi watu? I think people look for happiness huko nje mbali, but I think happiness is just in the house. It's just there. Ni vile hatujatoka kwa
Sometimes kuna kitu, yani kuna pahali uchoose between you and your family. Yani we mwenyewe ujichague hapa, mimi ni either mimi niwe na raha ama nifurahishe familia.
tuseme
So una choose gani?
Kwa upande wangu mimi, I will choose family, but
Sisi. So you'll be so utakuwa, wajua uta choose family but hautakuwa happy.
I'll find joy in that family. Unajua kwa sababu gani?
Are you sure you'll find you? Wajua zile kuna circumstances zinakupata tu zinakufikisha pahali Jimmy, yani hapa it's either you or the family.
I'm hey, nakusikia. Lazima
So obvious ukichoose family, yani hapo si kwamba ati hiyo happiness yako, yani wewe mwenyewe yourself, self happiness haitakuwa.
happiness hakuna tena.
kwa upande wangu mimi ingekuwa ni my dad's side, ningechagua mimi, ningejichagua.
Yo, yo.
Mimi I would trade, mimi nakwambia ukweli,
Mimi okay, mimi nakwambia
Just a biscuit.
I would trade my family, my father's family side just for a biscuit. Ukweli kabisa.
Yo.
Hiyo upande
mimi
Lakini father side iko na shida gani?
sijui ni kwa nini most families mazee father's side mimi sielewi kabisa, lakini
Hebu tuongee. Father side iko na shida gani? Father side, what's going on?
kuko sawa, ni venye tu maybe ni si most families, ni kwenye tu vile unazaliwa tu.
Ni father side.
ona most families now, most African families, ngoja nikwambie,
Unajua father side ndio unajua kuna kwenye umetoka.
ngoja nikwambie Harry, Harry, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu Harry, ngoja nikwambie kitu.
Ala nimelia by the way. So father side ni kwenye umetoka wajua, so ndio.
Makosa ifanyike eti ghafla kwa familia yenu mzee ndo afe wa kwanza. We. Hizi familia zetu za Kiafrika ni kunoma man.
Ni mkubaya. Jo.
Tena mzee wako awe amejipanga panga vizuri, ako fresh. Alafu atunee wa kwanza. Bro, ni kunoma. Hiyo familia ya upande wa mzee hawana akili nzuri. Wakianza kuwatesa nyinyi kwa sababu in the name of mali za ndugu yetu.
Yeah. Za bro.
Mali za bro.
Ule.
Wakija tu hivyo, hata wale mashangazi ambao ulikuwa unasema ni favorite auntie yule, utamjua true colors.
No see.
Mimi hiyo familia, upande wangu tu, my own experience, sisemei mtu mwingine. Upande wangu tu
Nimesikia hizo nani reviews nyingi za that side of the family. It's ash.
mimi naweza wasukuma shimoni ambao lina moto huko. Kafa wote kabisa. Haki ya Mungu.
Your uncle watching this like
Mimi nasema tu ukweli, nasema tu ukweli. Sijawahi kuwa na experience fiti na upande wa mzee, upande wa baba yangu mzazi.
speak your
Sijawahi kuwa na experience fiti na watu kabisa, hata siku moja.
What's wrong with that side? Like, what's wrong with that side?
Hata wanajua hivyo.
Siongelee what's wrong, hatujui. Maana kuna familia zingine ziko sawa kabisa.
Mwenye ako. Wengine by the way, wengine wako sawa.
Familia zingine ziko sawa, lakini nyingi nyingi ambazo cases nyingi ambazo nimeona eti leo tu ghafla mzenga amekufa wa kwanza.
Ah? Huko ndo kwenu, huko ndo kwenu.
Mzee tu amekufa wa kwanza hivi. Huwa inatokea tu yani, hiyo upande wa kwenu yani wanakuja yani ni kama wewe si wao yani.
Wow.
Mnasumbuana yani kila siku.
Sorry. Oh.
I hope you find happiness. I hope you find peace
Nazalia not happiness si kwa hao, lakini
in your own way.
Okay. So swali
in my own way.
yangu unaijibu, will choose your happiness.
Ndio maana nimesema kwa upande wangu mimi, kwa maisha yangu mimi, ingekuwa tu sasa ni choose family on my dad's side, ningejichagua mimi mara 200 mimi mwenyewe.
Ish.
Mi hata side gani, I will always choose myself. Yeah, I'll choose my happiness.
You choose your happiness.
Yes.
Okay.
Okay, reasons behind.
I love myself.
Love yourself.
You just love yourself.
Yes.
Okay.
Jioe basi.
So, hey.
We nyie hamjui kitu
Jioe basi.
Now.
okay. Unajua kuna zile circumstances tu za familia na ku hata kama ni sawa, but kuna pale familia inapita.
Okay, there's joy in family, hatukatai. There's happiness in family.
Kuna pale unafika. Yaani kuna pale mimi nikifika kama ni kuchoose family na mimi, nitachoose mimi.
Okay, tuambie sahi you're going to start over your life maybe in London or some city and leave your family alone for the rest of your life. What are you choosing?
I'll go.
Are you going? Are you staying?
Naenda London.
Unaenda London. Tushakupata.
Eti hiyo naenda.
Unaenda London at the expense of your family.
Naenda London. Yeah.
So swali yako inasema, ngoja. Would you rather choose your
Your family over your happiness or your happiness over your family.
over your family?
Yeah.
Unajua, I want to ask. Unajua happiness yetu. Maybe something ile inakumake happy is not pleasing towards the family.
Yes.
Lakini oh, haiko pleasing.
Yeah.
Okay, now we are together.
Unaelewa sasa.
Now we are together.
Unaelewa kitu yenye mimi nanifanya niko happy. Kwa mfano sasa mimi nikifanya yao au inawabo.
Yo inawabo.
So hapa it's either mimi niache hii niwafurahishe wale ama niendelee niwakasirishe hivyo sasa.
Okay. Ai. Itabidi mmejam.
So this is my happiness.
Itabidi
Hii nikifanya
Oh,
mmekasirika.
hiki kitu nafurahia.
sasa nakupata swali lako.
Sasa nimemuelewa.
Mlikuwa mko vipi kwani nyinyi? Kwani
Si tulikuwa tuko
Sikuwa tuko tu surface level.
mlikuwa mnaniona gunuru sasa sipendi familia yangu.
overthinkers. Tuli overthink,
Mli overthink, mlienda deep sana.
Overthinkers
tulienda deep sana.
Maybe mlidhani kijana ana roho mbaya huyu.
Lakini siombi msamaha.
Hapendi familia.
Lakini siombi msamaha my dad side. Siombi msamaha upande wa
It is what it is.
Naelewa ni kama tu cheki, umeenda home kabisa kule umeleta.
my dad side. It is what it is.
Huyu unampenda huyu, lakini unacheki hapana, hii familia hatuwezi, huwezi oa hiyo familia bwana. Hiyo achana nayo bwana. Sasa nacheki nyinyi hamjui chenye napenda.
Hapo hawezi niingilia. Unaona hapo? Hawezi niingilia.
Those are personal decisions.
Eti mimi nimepata mtu alafu familia inasema huyu achana naye kabisa.
Si hiyo ndo happiness yako sasa.
You
I will choose myself.
choose yourself.
100 times hapo.
Okay.
I will choose myself.
Kuna tukienda.
Sasa nimeelewa hilo swali, sikuwa nimelielewa vizuri.
Uko umeelewa? So sasa you choose yourself.
Sasa nimelipata. I'll choose.
Yaani mpaka saizi basi yani iwe mapiano yangu yanakera familia kule, mapiano haya mbona yacheza, hayo yanakera familia. Mpaka mother aje aseme basi baba acha hiyo. Sisi hatupendi huko.
Unajua kitu kingine ambacho kinatunani?
Utanisamehe.
Kitu ambacho kinatumaliza ama it drags us down or behind
Utanisamehe. So tutoto tutapiga huko nyumbani.
ni kwamba as I wish people knew how other people don't care as much as they think they do.
Yeah.
People do not care about you as much as you think they do. Ati sitafanya kwa sababu they don't, hata wakuoni. Let me tell you, they don't care about yourself. They don't care about you.
Ndio.
Just do you. They do not care about you. They just care about your downfall maybe, but about your journey they don't care. So just do you.
They don't care, ni kweli.
They do not care. Hata ukiona vitu anafanya kwa in a day, hauko hapo. Hakuna hata siku ameingia TikTok akakustalk, hakuna. They don't care. You think they do, but they don't.
Familia hiyo.
So just do you, honey.
They your family, not your friends, bro.
Yeah. So do what makes you happy.
Haya bwana. Do what makes you smile.
Choose your happiness.
Choose yourself more than anything.
Yeah.
Choose yourself because you only have you.
Yeah.
There's no other Harry. Kuna duplicate wako lakini si wewe. Ni jina tu amepewa. But you only have yourself. So don't let yourself down.
Amen.
Do not let yourself down. Try.
On behalf of Tukutane, thank you for coming. Thank you for coming to Gani.
I'm always here, champ.
Umesahau kumpa maua kaka Jito.
You always here. Yeah, on behalf of Tukutane tume okay.
Hi.
Maua haya bwana. Da. Haya, sitasema sana. Happy birthday, happy birthday.
Thank you so much. Oh, to be loved.
Haya. Haya, haya, haya.
Guys,
Ono jambo ni.
Samaki.
leave this man alone. Hawaelewi. Oh, thank you so much for the flowers. Guys, I'm turning 24 tomorrow. I'm so happy. Hey, huu mwaka utakuwa, yani uta bloom to these flowers. They speak a lot to me.
Ha?
They speak growth.
Zimeanza kuongea?
Zinaongea.
Okay.
They are speaking growth, they are speaking beauty, they are speaking eish, a lot. Hamtaelewa.
Angalia kamera pale ya kuzoom uongee.
They are speaking a lot. A lot. Lakini hamwezi elewa. Lakini thank you so much. Thank you, thank you.
You're welcome. Tukutane next episode. Sisi tunawapenda. Anaitwa Harry yule kule.
Mimi mnaja na mimi.
Tayari yule kule.
Hello.